Hi, my good people, my good friends, my good gentlemen, my beautiful ladies and gentlemen. Hamuko haje, hamuko salama? Najua wengine bado kuna ile kitu inaitwa minyoo, njofni. Bado inalia kwa tumbo yangu, anataka kujaribu kusubscribe hivi. Hiyo kitu inazunguka zunguka zunguka inafanya sasa I will not subscribe. Wanasema hivyo. Ona ngoja nikufe ndio unisubscribe. Hii itakuwa mbaya bwana. YouTube tunakufa tunaacha, lakini before nikufe nife, so subscribe hiyo mtu tufike, yani kufika 15K. Mumesema hadi next year ndio tufike 15K ama sasa ningefanya nifike hata 20 25K subscriber saa hii. Lakini kwa sababu kuna wale wako wakienda kusubscribe hivi kuna ile roho ya Bravo inaingia kwa roho yake, anasema si subscribe. Hey. Hey. Anajaribu kusubscribe hivi. Kuna kitu inamwambia acha, don't subscribe. Ngoja kufe kwanza ndio nitamsubscribia huyu. Wacha tumalize na hapo. Hey, hiyo pendo kati ya Anita na Dave hata mimi imenishinda. Yaani watu wameagana. By the way, Anita unafaa ushukuru sana fans wa Senior Dave. They are real fans. Getting someone who's contributing 300 and something thousand within one day. You have good fans. You have good fans. You have good fans. You have good fans. Senior Dave watu wamempenda. Sasa wacha nikwambie reality. Let me tell you the reality about this issue which is happening here. Na nimeshangaa. Nimeshangaa if this OCS can hire a goon to stay with Senior Dave. Unajua even the accent for this man, mimi hata bila kuDoreen kutuletea hiyo maneno ambayo imelikuwa imeficha, mimi huyu jamaa ningemsoma rada because pale alikuwa anaongea na Fred. Kwanza angalia macho yake venye anaongea, anaongea kama ameogopa ogopa. That's number one. Number two, anaenda kufungia Senior Dave lakini bado ako na uoga. That's number two. Number three, imagine Dave ako kwa cell na amewekwa pingo. Wewe dunia gani usana mtu ako kwa cell na amewekwa pingo? Ni kama aliambiwa ka chonjo na huyu jamaa, manake ni jamaa very dangerous. Sasa ni kama ameambiwa who is this Senior Dave? Ni mtu ambaye anaweza kugeuka na wewe aanze kukupiga kama kenge. That's why unaona unafunga Dave, wanaweka Dave pingo, at the same time wako kwa cell. Leave alone that. Kutoa tu pingo, kuchukua tu pingo, kuchukua kifuu kiki, uende ufunge hiyo pingo, imekushinda. Hadi this ndio imekusaidia. Na nimeumwa sana kama venye nimesikia venye Dennis anaomba huyu jamaa msamaha. Sasa hivi hizi ni polisi. Sasa mtasema nini? Sasa hiyo sio polisi. He's not a police officer. Nini mtasema? Eh? Nini mtasema sasa? Mtu kama huyu anafaa fungwe maisha. Usiwahi kuwa reported ukijifanya wewe ni polisi. Usiwahi kuwa reported. Uone kitu utaandikiwa. Uone kitu ambacho utachajiwa. So this guy ametuaibisha, amedhulumu Senior Dave, amedhulumu Frederick, amedhulumu Director J, amedhulumu Anita Dave, amedhulumu Dennis, amedhulumu hata sisi fans wa Senior Dave ametudhulumu. Kwanza hii police station kwani haina hata polisi? Hakuna hata polisi kwa hii police station. Mimi sijaiona hata. Sijaona yani.
Sasa this is the police station where OCS was saying that amepeleka Dave baada ya kuhire one goon to stay with Senior Dave. Surely. Unajua hata hao mapolisi walijua vizuri kitu ambayo inaendelea hapa sio kitu poa. Maybe unaweza pata walikataa wote kubaki na Senior Dave. Ndio maana ukaona wakahire huyo goon. Mimi nimerumia huyo, nimerumia hao watu walienda. By the way mimi siku najua hii kitu itakuwa serious hivi. Lakini najua kesho Dave anaenda nyumbani. I know and it must happen like that. Dave tomorrow is going to Nairobi. Hiyo pesa tulicontribute hiyo imetosha na tuongezi. Najua hiyo pesa inaenda kwa wakora. Mimi kitu nataka saa hii tuangalie kitu ya muhimu. How this OCS and this Katana and this OCPD and this Kibet must face the rule of law. Wewe unasema wewe Katana, wewe unasema Dave ni aliua. Wewe ulikuwa hata unasema huyu wewe gaidi anaua watu. Wewe ulikuwa wewe ndio sasa gaidi exact sasa wewe you are the very dangerous gaidi. Sasa wewe ndio gaidi bro. Umekuwa hired na by the way, na utapata hii case, utaona utapata hii case ya huyu Katana hii inaenda hivi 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 na inapotea hivi. Manake they knew it from the beginning. How can you act in public that you are a police officer? Then is people like that unafaa ushikwe. Hata unajua huyu Katana anafaa ashikwe bwana. Unajua hivyo. Huyu Katana anafaa afungwe bwana. Kudhulumu Senior Dave. Huyu hata Dave hata nyinyi mngempiga huyu jamaa hapa, hakuna mahali mngempeleka, angepeleka nyinyi. Mungejua huyu jamaa ni polisi au you sio polisi. Mungepiga huyu jamaa hapa mtoke na Dave muende na Dave. Haki ya Mungu, hiyo kitu mngefanya hivyo. Mungejua from the beginning that this guy is not a police officer. So mmefungua Dave, umetoa pingo. Hapo ungenyorosa huyu jamaa ngumi. Hadi ngumi. Hadi muende na Senior Dave. All what was are doing, kila kitu anafanya hapo ni fake. Just faking them. Hakuna kitu hapo real. Amefake kila kitu. Sasa nyinyi mngejua huyu jamaa sio polisi, mngejua from that day. Sidhani kama Dave angebaki hapo. Sikudanganye. I know even that court is not a court. Ni nyumba ambayo imejengwa tu. I wish I knew. I wish tulingejua hii kitu mapema. Dave angetoka the same same day na amepanda ndege na aende Nairobi. Ingekuwa hivyo. Na OCS wewe,